Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda kusema kama mimi Simba, singeenda kwa nani atazuia kwa Yanga? Halafu nani anatoa hizo haki miliki za kwamba kwa hiyo ile kadi ilipewaje? Walikosea.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, sio uongo. La Salamanda. Aulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh? Hakuna mtu yote kumtoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwa wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampiki, ongezea na Nyantulinga. Wote. Sasa wote nielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Nimekimbiza huyo. Ya ibovu, mimi nacheza Yanga. Ndio, ya ibovu nacheza Yanga. Oh, bado hapo kila mmoja yuko kwao, hajui chochote kuhusu Yanga.
Ukisema
Fred Felix Minziro, mtafuteni.
Majeshi.
Majeshi, mtafuteni. Abedi Nziba yupo, juzi nimemuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watu wale wote hawajui. Hamis Kinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale.
Ukisema
Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa malizo, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake kiie, Minziro chumba chake cha kwanza, kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mimi Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mimi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti nianze kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Wacha waseme. Lakini nani atakayemshika, atakayemvika paka si kengele ya kuja kuniambia bwana, yaani mfano level ya juu. Hao wengine hawa wadogo dogo acheni waseme tu, waseme tu, wanapakauka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari riski ikija leo nakataa. Mimi rofa. Kataa, kuja bwana. Tena wakati ule viongozi Yanga mambo ya kiriski niacheni. Ni Yanga. Nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa A. Yao kina mlowataja kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira, kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee mzima. Muulizeni Yanga B, alafu kuna Yanga Kiddies kaka zetu. Alafu kuna Kiddies haikuwa itu Kids. Inaitwa kwa hivyo Kiddies ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kiddies chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo ndio. Mimi nimecheza Yanga digi digi. 80s na Zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa mpaka kama dakika 45 tu.
Jioni, mchana.
Mchana, jua kali. Jua kali. Mama yangu abe bwana Haji, mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Taza anasema ataliweza huyo. Marehemu Taza. Taza alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro. Marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B, saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale, Mkambi anakuja anafunga viatu, Kinye. Goalkeeper, wewe unanielekeza mimi? Kinye anapamba mazoezi, ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riziki ananielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara kaanza kwa goalkeeper, Kassim Manara kaanzia pale. Leo nani anielekeza mimi Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo linalosema la uongo. Sawa, mimi sio Yanga.